Na plani yetu safari hii tunataka kufuzu kwenda robo finali ugenini. Tunakwenda kumfuata ASEC Mimosas nyumbani kwao. Tunahakikisha tutapambana kuhakikisha kwamba tunamfunga ASEC Mimosas, tunafikisha alama 10 ambazo tayari moja kwa moja tutakuwa tumeingia robo finali. Alafu tarejea hapa nyumbani kuja kumalizia shughuli ndogo ya kiburudani. Kwanza tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, ametupa kile ambacho tulimuomba, ametupa kile ambacho tulistahili.
Tena sasa mjumbe.
Tulipambana, tuliomba, tulisali na tulitamani kupata ushindi, na hatimaye Mwenyezi Mungu ameturuzuku, tumepata ushindi ambao tuliuomba.
Shika shughuli.
Hakika nyota wetu, wachezaji wetu hii leo wanastahili heshima, wanastahili pongezi. Wamecheza mpira mkubwa sana, wamecheza mpira wa kiwango cha juu sana, wamepambana kweli kweli, wamefanya kila kitu hii leo na hatimaye tukavuna alama tatu. Tulitamani tulipe kisasi cha goli 2, lakini ilifika mahala tukasema yes, muhimu zaidi ni alama tatu, kwa sababu tatu hizo zinatupeleka juu kileleni mwa kundi D. Kwa hiyo tukasema hii inatosha, na hii ni moja kati ya mechi ambayo ilikuwa ni muhimu kwa sisi hii leo kupata ushindi. Kwa hiyo niseme tu kwamba tumefanikiwa, tumetimiza azma yetu. Nilisema kwamba watavuta pumzi ya moto na watachanganyikiwa. Mmeona ambacho kimetokea. Pumzi ya moto ambayo walikuwa wakivuta ikawapelekea wamekuwa kama machizi, hawajielewi, wanafanya vurugu hovyo, si kwa sababu nyingine yoyote, ni kwa sababu ya mpira mkubwa ambao mnyama alikuwa anacheza. Na hii ndo Simba Sports ya Tanzania, na huyu ndo mnyama. Anapokuwa na azma yake, anapokuwa na jambo lake, hakuna wa kumzuia. Nilisema pale awali, hapa Benjamin Mkapa kuna makaburi mengi kweli kweli, wamezikwa wengi kweli kweli, na Al Ahly tamzika karibu na Mwarabu mwenzie. Nani huyu? RS Berkane tutamzika karibu na Mwarabu mwenzie, na imekuwa hivyo. Ushindi wa goli 1, alama 3, tumefurahi.
Kwa mara nyingine tena katika mchezo huu Pape Ousmane Sakho amezidi kuendelea kufunga kwenye mashindano haya. Una lipi la kuambia Watanzania?
Pape Ousmane Sakho mpaka hivi sasa ndio mchezaji bora wa mashindano ya CAF kwa upande wa Confederation. Goli lake la kwanza alolifunga hapa dhidi ya ASEC Mimosas lilikuwa goli bora la wiki kwenye michuano ya CAF Confederation Cup, na ile ambayo amelifunga hii leo pasina mashaka hata kidogo linakwenda kuwa goli bora la mashindano katika wiki hii. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba Pape Ousmane Sakho ataendelea kuwa bora na kadri siku zinazidi kwenda ataendelea kuimarika. Hii ndio Simba Sports Club. Tukifanya usajili tunafanya usajili wa watu wa hatari. Pape anawasha moto.
Tumeona uwepo wa kocha wa klabu ya Yanga hapa, unaona uzungumziaje ukiwa kama mtani?
Ya amekuja kuangalia burudani. Nabi ni kocha wa mpira, sio shabiki. Amekuja kuangalia burudani, kwa hiyo sina shaka ameenjoy kwa kile ambacho Simba wamekifanya hii leo. Yeah, ameenjoy.
Mashabiki mbalimbali wa klabu ya Yanga ambao walikuwa wanawabeza hatimaye leo mmewanyamazisha kwa ushindi, na baadhi ambao walijitokeza kwa namna mbalimbali. Unawapa ujumbe gani?
Hatujawanyamazisha mashabiki wa Yanga, tumewanyamazisha mashabiki wa RS Berkane. Tulikuwa tunacheza na RS Berkane. Ndo hao tumewafunga na mashabiki wao tumewanyamazisha. Kama kuna mtu alikuwa anashabikia RS Berkane na sio shabiki wa RS Berkane, huo ni umbea wa kiwango cha hali ya juu, na sina shaka limemshuka. Na tulisema tuliwapongeza awali walipoenda kuwapokea airport. Kwa hiyo tunawasisitiza tena, tunawakumbusha tena waendelee na uungwana wao, wasichague sehemu ya uungwana, waendelee na uungwana wao, wao wasindikize tena kesho airport. Wanaona haya wamefanya vibaya. Hii ndio Simba Sports Club, itakuadhiri tu ukicheza nayo. Na wametika, wamekuja uwanjani, wamehanikiza. Hii ndio maana ya timu kubwa, hii ndio maana ya mashabiki wa timu kubwa, wamekuja na hatimaye tumepata ushindi. Niwaambie tu, Simba ndio timu pekee barani Afrika ambapo ikienda kucheza ugenini wala haijilindi. Mmeona hii leo RS Berkane mwanzoni wakaanza kucheza kwa kujilinda, wanapoteza muda. My brother and sisters, Simba Sports Club hata aende kucheza wapi huwa hapotezi muda, huwa hajilindi, anashambulia, anacheza mpira wa wazi. Lakini timu nyingine unaziona zinapoteza muda, wanajiangusha, wanalala, lakini tulijua tu watalala, wataamka, tutawafunga. Hii ndio Simba Sports Club na hii ndio pumzi ya moto.